May I have attention for attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Mseto Hip Hop Tuesday, hello.
Wewe?
Inakuwaje?
Ah, ishakuwa huko kwenu vipi?
Hapa 100% filmia.
Huku kwetu jua ndufu na kijibaridi kwa kiwango sawa.
Wape jina wasokujua kujua kutambue pia.
Wasionijua ninaitwa Balozi Vincent Murunga, niko Kapsowar Town County, Elgeyo Marakwet, majority leader wa Mseto.
Hapo ushanena brother kaka.
Msalimia kwanza Kaa La Moto
Yeah, peace ba, peace ba, peace ba.
na DJ Flash pembeni.
Yeah.
Amepokea vile vile.
Tuva, nataka Kaa La Moto aongelee kuhusu kitu fulani, lakini sijui kama atapigwa mawe.
Ehe. Wewe mwambie Kaa La Moto huwa hana desturi ya kuogopa.
Haogopi.
Yeah.
Kaa La Moto, unamjua Bahati?
Bahati Bukuku, Bahati huyu ambaye nani anavalishwa rinda yupi?
Bahati wetu wa Kenya.
Hata oh, sawa.
Unamjua Dianah?
Namjua mke wake.
Mimi ningependa urap kuhusu Dianah na Bahati.
Okay.
Nini hasa kuwahusu?
Nini haswa?
Wana mazuri mengi ambao wamefanikisha na
Yani
Na wana zile ambazo mnachukulia sio nzuri.
pia na zile ambazo mnachukulia sio nzuri.
Tuva, ningependa arap kuhusu maisha ya Bahati alivyoanza na arap Bahati wa sasa hivi.
Ehe.
So ningependa amrap Bahati alipoanza
Na mpaka sasa hivi.
Hiyo nadhani
mpaka sasa hivi, kama jinsi alivyoanza penye hiphop ilianza, ndio ninataka amrap Bahati alipokuwa Bahati 2010,
yeah, asante sana.
Ehe.
Yeah.
Alivyoimba mama mpaka
alipoimba Mama na Barua,
Yeah.
sasa hivi anaposhika sigaa.
mpaka sasa hivi anaposhika sigara na kubari. Yani amrap Bahati.
Asante.
Sitaki nimalize utamu, nataka Kaa La Moto kiumbe hatupe picha kamili.
Aya.
Haya, asante sana.
Shaisha hiyo.
Sasa hivi Kaa La Moto anakuja na freestyle ambayo ni kuhusiana na nini?
Bahati mtoto wa mama ama Bahati mtoto wa Dianah.
Alright, uko tayari?
Tufanye kama tunashuhudia.
Na mbona umeshikilia Biblia?
Na Biblia inabidi nishuhudie ninachokisema hapa.
Aha.
Akitoki kwa moyo wangu wa maakili, kinatoka kwa utunzi wangu wa freestyle mitindo huru na kwa ajili ya shabiki aliyo request ambaye ni mpenzi mkubwa wa Dianah na mpenzi mkubwa wa Bahati.
Aha. Bye. Alright.
Amen.
Amen.
Yeah. Sikia, kati ya Bahati mtoto wa mama na Bahati mtoto wa Dianah, yupi unamtaka?
Sijui.
Kati ya Bahati mtoto wa mama na Bahati mtoto wa Dianah, yupi unamtaka?
Sijui.
Kati ya Bahati mtoto wa mama na Bahati mtoto wa Dianah, yupi unamtaka?
Sijui.
Ye, nakumbuka zama za Groove Award. Nilishuhudia kwa mashabiki na tuzo, nikasema kwamba Mungu wangu sitowahi kumtenda, sitowahi kumtema, sitowahi kumwacha akaenda. Ila vitu vilivyo vikanibeba sana, nilirudisha kwanza nyuma, zama zile bwana, zama za zamani sana, wakati bado kijana alikuwa yuko kufikia muziki. Habari ni kwa bitu mizima. Kati ya Bahati mtoto wa mama na Bahati mtoto wa Dianah, yupi mnamtaka?
Sijui.
Kati ya Bahati mtoto wa mama na Bahati mtoto wa Dianah, yupi unamtaka?
Sijui.
Kati ya Bahati mtoto wa mama na Bahati mtoto wa Dianah, yupi unamtaka?
Sijui.
Yeah, innocent alafu niko naive. Zama zile nafanya vitu ambavyo sijafika pale kwenye mainstream, naanza kujihaso. Nini jina langu Bahati, yule jamaa ambaye alikuwa ni mdogo, ilikuwa bado virasta vijameka, ilikuwa bado nasomeka kwa taratibu huku naenda kanisani kwenye misa, nampendaga Jesus, naanza kushuhudia vitu fulani ambao akasema kwamba anafanya gospel ya ukweli kabla sijaanza kufeli. Wakati ule nikaa naimba nyimbo za mama huku nalia sana, watu wananitazama kwenye jamii na kuniambia bwana, huu ndo ungwana. Ikaja pia barua nikaandika, watu wakajua kabisa vitu vyote nathibitisha, wakamini kabisa mimi ni mmoja kati ya nyika alika kwamba nafika na nitasikika Afrika. Ila nadhani kwamba pesa zikanichanganya vitu fulani sana, au labda ni yule dada, yule binti ambaye alimtongoza akanipenda mimi, akanamini kwamba anaweza kuwa Bahati. Nikampenda dada fulani anaitwa Dianah, ila hiyo ni kabla nikakuwa mainstream ghafla, watu wakajua kabisa ni maafa, nikawa na beef fulani mimi na Will Power, ila acha. Yeah, mimi napenda sana Mungu SA, ndio maana mpaka sasa napiga show za USA. Mimi ndo Bahati, nasema kwamba nina bahati, nishaye kumtoa president kakaa mimi kwa kiti.
Ila usijali kwamba nilikuwa na mic nafanya tumbuizo za party wakati fulani, wakati watu wanafanya mnaki, watu wanaamini kwamba mimi sio kwa waki sabaki, kwa sababu ninavyofanya hivi kwenye game mimi ndo nimebaki. Nikaleta urafiki na kina Khaligraph na Sauti Sol, nikajua kwamba industry inahitaji kuwa na soul ngumu. Nikaanza kufanya vitu fulani ambavyo vikanihukumu mpaka sasa naweza kulipa room na nyumba na magari na watoto wanne. Mimi ni baba pia, mimi ni mzazi kama Tuva na William, na wananisikia wakanifia kwamba labda nitafikia, na nikashukuru kwamba nikatengeneza historia, one of the big artists KENYA na kujulikana Tanzania. Nikaimba na Wasafi, watu wakanizimia, madem pia wakajaa, ila Dianah akawa pale, ndio watu wakadai kwa vipi, mbona siku hizi vae suruali? Ghafla ikaenda viral, nikaanza kuvaa rinda, ilikuwa nafanya TikTok, nafaa pia mni understand kwa sababu mimi mwenyewe nahitaji pia kujulikana, na muziki wetu umejaa vitu vya laana, ila haina maana eh bwana. Naamini Yesu, naamini pia ga Mungu, naamini pia ga Waafrika, pia naamini pia wazungu. Ila tatizo ni kwamba hii game ikataka vitu vingi, wakaneka compare mi na yule jamaa anaitwa Willy ambaye ni mjamaa fulani mnamjua Paul. Nikafanya vitu fulani ambao nikajaza kwenye soul. Mimi Bahati yule wa zamani ndo huyu wa sasa. Tatizo ni kwamba pesa zinachanganya, ila sio siasa. Culture bado naipenda, mimi ni gospel artist. Tatizo pia secular inaniita, na pia nikija huku wananipenda. Juzi tu nimeachia ingine Just Like Love, ambao pia nimerap nikamdiss Octopizzo na Khaligraph, ila haina noma, bado it's me still. Eric Omondi akinipiga na pesa bado na stay still na stay real, yani amini kwamba this is my career, na mimi ni Bahati wa Dianah. Mmenisikia?
Kati ya Bahati mtoto wa mama na Bahati mtoto wa Dianah,
Ala!
Yupi unamtaka?
yupi ambao unamtaka?
Sijui,
Tunakuachia wewe. Tunakuachia wewe uweze kusema.
sijui.
Kati ya Bahati Flash, DJ Flash.
Mtoto wa Diana,
Bahati mtoto wa mama na Bahati mtoto wa Dianah.
Hao ni Bahati wawili.
yupi unamtaka?
Yupi ambao unamtaka?
Amechanganya watu wengi.
Hmm?
Amechanganya watu wengi.
Mm.
Ila mtoto wa mama mzuri sana, mtoto wa mama.
Kwa nini mtoto wa mama ni mzuri zaidi?
Mtoto I think alikuwa anazungumzia vitu ambazo pia zinahusisha jamii sana na zina inspire watoto sana.
Mm. Aha. Kwa hivyo unahisi?
Sijui hao mafans wa watoto walienda wapi.
Aha.
Unajua alikuwa na following ya watoi sana lakini mama.
Aha. Lakini unaona kwamba sasa hivi okay.
Sijui aliwaacha wapi, sasa hii ako na following nyingine tofauti.
Aha.
The industry.
Ungepewa fursa ya kuweza kumshauri, ungepewa fursa ya kumshauri Bahati Flash, ungemwambia nini?
Industry hiyo. Bahati bado hajiamini, believe in what you do.
Mm.
Labda chenye anafanya anaona kiko sawa, sababu at the end of the day ni industry
Mm. Mm.
We need to pay bills.
na hiyo ni kazi yake, bora usipotoshe.
Aha. Wanasema kwamba ukishaoa pia Mwenyezi Mungu kubariki zaidi. Mimi nahisi kwamba Bahati alipompata Dianah pia mafanikio yake yamekuwa mengi zaidi. Naona kama Dianah pia alikuja na baraka nyingi za mafanikio. Umeona Bahati amefanya vitu vingi sana. Mafanikio kwenye magari, manyumba, kuwekeza na pia watoto, mpaka kuweza kuwasili mtoto, ile kuadopt mtoto.
Kabisa kabisa.
Vitu vingi sana ambavyo vinafaa kuenziwa.
Kabisa. Pia East Africa
Anyway, mm.
Na pia unajua unafaa ujue kwamba
amekubalika sana.
Mm.
this naming of easy giving of names in Africa inahusu sana. Back in Mombasa ukiita mtu tabu anapata tabu, ukiita mtu shida anapata shida. Yule jamaa aliitwa Bahati, so inatokea Bahati, blessings zinakuja. The only artist ambaye aliweka kwenye kiti cha mshua, alafu the only artist ambaye anaweza vaa rinda na kaenda viral na bado akaenda hospital, akaenda church akatubu na akasamewa na mashabiki. The only artist ambaye ni mdogo kwa miaka lakini anapiga mafanikio watu wazima.
Ehe. I see.
Yeah.
Hatari sana. Maneno yenye akili leo natumai kwamba umeweza kuyanakili kutoka kwa Kaa La Moto, mtu wangu. Unajua Kaa La Moto siku zote akisema inabidi usikie kwa sababu kuna vitu fulani, so nisikilize.
Yeah.